Tumeweza kupata alama moja ambayo kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwa sababu isingekuwa story kama Azam wangefunga JKT. Wametufunga msimu uliopita home and away, kiwanja hichi tulifunga magoli mawili, tukiwa Chamazi tulifunga 2-1. Leo tume sustain dakika 90 jumlisha 7 tumeweza kupata alama moja. Kwetu tunapoanza msimu hicho kwetu sisi tunahesabu kama ni kitu kikubwa kuanza nacho.
Mnajivunia kiasi gani kwa namna ambavyo mmeanza na umeitaja Azam FC kama miongoni mwa timu kubwa Tanzania na ninyi kupata suluhu katika uwanja wa nyumbani?
Sisi sio timu ambayo inaishi nje ya uhalisia wake. Sisi ni timu ambayo tunaishi kwenye uhalisia, kuheshimu timu zingine, kuheshimu opponents wetu. We believe kwamba sisi, kwa maana ya kwamba kwa status wise sisi tuko daraja moja na Azam kwa sababu wote ni Premier League clubs, lakini in reality kwa maana ya quality Azam na JKT ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaheshimu ukubwa wa Azam na timu zingine kubwa kwenye nchi yetu, huku tukiamini sisi ni watu ambao tunaweza tukajifunza vya kutosha kutoka kwao. Kwa hiyo tunapocheza na timu za namna hiyo, kuna timu ambazo una mark. Hii ni mechi ambayo unaweza ukapata alama tatu, hii ni mechi ambayo unatafuta alama moja, hii ni mechi ambayo lolote likitokea utamshukuru Mwenyezi Mungu. This was a tough game ambayo sio sisi kama JKT, lakini sio Simba, sio Yanga wanapocheza na Azam they struggle a lot. Sio timu ambayo unatoka nyumbani unasema tunaenda kuwafunga Azam. Sisi ni nani?
Kwenye hilo manake ni ishara.
Kwa sababu msimu uliopita mliweza kupoteza michezo yote miwili, msimu huu mmefanikiwa walau kwa mchezo wa kwanza kupata pointi moja, ni mafanikio kwenu?
Nafikiri swali kama linajirudia hivi. Tulipoteza pointi 6 msimu uliopita. Tumeanza msimu huu tumepata alama moja kwenye watu ambao walitufunga home and away. Kwetu sisi is an achievement. Sio? Na kwa sababu nyie tu hamkufanya research ya kutosha. Kama mngekuwa mna research ya kutosha, wachezaji wa 11 walioanza mwanzo ni goalkeeper peke yake ndio mchezaji mpya. The rest ndio wachezaji ambao tulicheza nao msimu uliopita na tukaenda kwenye playoff. Lakini you could see resistance walioitoa leo na wakapata alama moja. Sawa, ni wachezaji ambao wengi nikikutajia Mohamed Bakari msimu uliopita amecheza dakika 170 tu for the whole season, sio? Lakini leo ameanza kwenye mechi ambayo ni grade A na amecheza 70 minutes kwenye mechi ya kwanza ya msimu. Maana yake ni kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye timu yetu. Kama tuna wachezaji wale wale ambao tufanya twende playoff, lakini tunacheza na Azam na wale wachezaji ndio mechi iliyopita, msimu uliopita tulifungwa mechi zote mbili tukitumia wachezaji hao wao. Leo tuna tofauti ya goalkeeper tu, the rest ni wachezaji wale wale. Tumecheza katika standard tuliocheza nayo, then it's an achievement. Hamna zaidi ya hapo.
Tumeona msimu huu mmeanzia michezo yenu nyumbani, tofauti na msimu uliopita mlikuwa mnahamahama, mko na eneo sahihi la kuchezea kama uwanja wa nyumbani. Nafikiri hii inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwenu kufanya vizuri msimu huu.
Guys, sisi ni waandishi wa habari, sio? Tunatakiwa tufanye research, tukiuliza maswali yawe ambayo yanaendana na kile tunachokiuliza. JKT msimu uliopita yalianza mashindano yake ikitumia kiwanja cha Kambarage kama kiwanja cha nyumbani. So hakukuwa na kuhamahama, that was our home ground, si ndio? Yaani leo Dodoma Jiji hawako Dodoma kwa sababu kiwanja akiruhusiwi. Wakienda kucheza Mtwara, huo ndo uwanja wao wa nyumbani. Kwa sisi tulikuwa tuhamihami, tulicheza uwanja wa nyumbani ambao ni Kambarage, that was our home ground mpaka kiwanja chetu kilipo hiki kilipo ruhusiwa, sio? Hatukuwa tunahamahama na wala kuanza Kambarage, sio kwamba tulianza away, tulianza nyumbani kwa sababu ulikuwa ndo uwanja wetu wa nyumbani, right? Kwa hata leo tumeanza nyumbani bado. So tofauti ni kwamba this season labda useme kiwanja kimekuwa improved vya kutosha in such a way hata wewe uko satisfied kwamba kuna improvement.